Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, maana alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Natumaini kwamba mtoto wa Mungu ni kwa neema tu ili niweze kupata kibali hiki, ili nawe uweze kupata kibali hiki ungali hai. Maana mimi na wewe hakuna ujanja wowote tungeweza kutumia tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai. Maana tumepewa taarifa kutoka kwa wengine. Kuna ndugu, kuna warafiki, wajirani wema, wafanyakazi wenzetu ambao tayari tumesikia wamepoteza maisha, maana wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Kuna ambao tumejionea kwa macho, au inawezekana kuna ambao tumewasindikiza tukiona wakielekea kaburini. Na ndio maana mtoto wa Mungu, mimi na wewe tumetoa nini? Mimi nimetoa nini? Wewe umetoa nini ili tuifikie saa hii tungali hai? Ni kwa neema tu, sio ujanja ningeweza kutumia, wala sio fedha, wala sio cheo, ila ni kwa neema tu na fadhili zinazodumu, fadhili za Mwenyezi Mungu ambazo zinadumu. Ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Maana ukiangalia kwamba sio kwamba tulikuwa watakatifu, sio kwamba hawa ambao wamepoteza maisha, wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu, sio kwamba walikuwa wametenda maovu kutuzidi, lakini yote yanatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana wewe ambao umepewa muda huyu, maana umeongezewa muda, maana muda wako bado hujamalizika. Tunaitiwa kurekebisha maisha yetu. Tunaitiwa kuwa salama mbele za Mwenyezi Mungu, mbele za Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kwa moyo mnyenyekevu ninakualika basi twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante kwa ulinzi wake. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana jina lako linatukuka Baba. Maana tumeona kwamba tukutukuze, tumeamuru kuliinua jina lako. Hakuna Mungu mwingine kabla ya wewe Mungu wetu. Hakuna Mungu mwingine atakapokuwepo, wala hakuna Mungu mwingine ambao yupo, ila ni wewe peke yako unatosha. Tunalitukuza jina lako, tunalihimidi jina lako. Uinuliwe Bwana, nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, maana wewe peke yako unatukuka. Upendo wako wadumu, huruma yako yadumu, unatufariji, unatujali. E Baba yetu, wewe ni Baba yetu. Wacha tuseme wewe ni Baba yetu na utujali. Mungu unatujali, maana kulala kuamka ni kwa neema zako tu. Maana Ibilisi hatuwazie mema hata siku moja. Yeye anatuwazia mabaya, anatuwazia, anatuchimbulia kaburi. Lakini Mungu tunaona mkono wako. Mungu tunakuona Baba yetu ukiyageuza mabaya kuwa mema. Wanaosimama maadui wetu hata wamesimama wanapoungana, lakini Mungu unasimama wewe ukatupigania. Unasimama Mungu katujibu, unakuwa msaada wetu, na ndio maana tunakutukuza. Uhimidiwe na uinuliwe. Na ndio maana wakati tunabakiza kuisha hapa ugeneni, mimi na msikilizaji wangu, basi tunaungana na kuanguka kifudifudi chini ya msalaba wako Bwana Yesu, tukiomba rehema, tukiomba ututakase na utusafishe. Ila ninauleta kwanza moyo wangu binafsi Bwana Yesu, ninauleta mbele zako, maana unaufahamu, unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu. Maana unajua kulala kwangu na kuamka kwangu, unafahamu fikiria zangu, unafahamu kutazama kwangu, kuongea kwangu, kunyamanza kwangu. Ninaifahamu huduma ulioweka mwenyewe ndani yangu. Ninasema asante. Basi ninasema kwamba angalia kuwajibika kwangu, kumwajibikia mtoto wako wa kiume na kike. Bwana, uikuta kama nimekuibia muda au uikuta kama nimeukosea, Naomba nifinyange, nikanyange, moyo wangu uko wazi. Mimi ninaomba niponde kabisa, nifue na sogelea kijito cha utakaso, nifue kwa damu yako Bwana Yesu. Naomba nioshe, natamani kuoshwa kwa damu yako ili nifanane na wewe Yesu. Unipe moyo unaofanana na wewe. Thibitisha moyo wako ndani ya moyo wangu, unifanye kiumbe kipya, nionekane mbele zako Bwana bila lawama, ili shetani asipate neno lolote ya kunishitaki, ili nimshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana kwa kibali muda na saa hii. Asante kwa utakaso wa damu yako. Na ndio maana nina neno moja nitazidi kuliomba wakati ninabakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, siruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Linda moyo wangu Bwana Yesu, niongoze kutenda mema na kushika sheria zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi muda na saa hii nimlete msikilizaji wangu toka pande nne za dunia, ambaye anasogelea kiti cha rehema, ambaye ameamuru naye kufanya toba na msamaha. Ameamuru kabisa, amechoka, ameona dhambi imemlemea, maana ameona hasinzi harare, hatumike tena vizuri, maana ni mawazo na mafikirio tu basi. Lakini amesema, amekusogelea unaosema kwamba njooni nyinyi nyote mnaolemewa, mnaosumbuliwa, nitawarehemu, nitawapumzisha. Na yule ambaye anakubali muda na saa hii, na yule ambaye amekubali kusogelea kiti chako cha utukufu, ambaye anakubali kuanguka chini ya msalaba, Bwana Yesu kamurehemu, Bwana Yesu kamtakase, msafishe, ukalifute jina lake katika kitabu cha mauti, katika kitabu cha hukumu, ukaliweke katika kitabu cha uzima. Maana ya kale yanapita na mapya naanza. Umuumbie moyo mpya, moyo unaofanana nao Bwana Yesu. Thibitisha moyo mpya ndani ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye amekubali kufanya toba na msamaha katika muda na saa hii. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ndiyo Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako sio kwa ajili ya mazoezi, wala sio kwa ajili nionekane mimi, lakini ni kwa ajili uonekane katika neno lako, ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako iliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi, endelea kunijaza maarifa, endelea kunijaza hekima, niongoze kama utakavyo, nyunyuzia midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Bwana, ujumbe wako siniongeze wala nisipunguze, nitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe unakwenda kuwa mratibu wa kipindi hiki. Naomba na kusimratibu msikilizaji wangu, na mfungue, fungua nafsi yake, moyo wake, ili ujumbe wa leo ukaweze kuleta matunda, uweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Asante Bwana Yesu, wezesha mmoja baada ya mwingine, umupe kuweza usikiza ujumbe na kuumaliza Bwana. Inawezekana alikuwa na katia katikati na hajasikia na lile neno shetani imemuibia, ila siweze kulisikia, maana amekuwa ameandaliwa neno, lakini kwa sababu Ibilisi akumpa nafasi aweze kusikiliza ujumbe umalize, akakutele neno ingemweza kumsaidia, ingeweza kumuponya roho na mwili, hajalipokea. Naomba Bwana Yesu, basi tanda neema juu yangu, achilia mwanga hapa, na juu ya msikilizaji wangu, na achilia malaika wako azunguruke mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ndio maana muda na saa hii Bwana Yesu iko mahali hapa, maana Ibilisi na anakimbia. Na ndio maana ninasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninafunga milango yote, ukasikie Ibilisi na utawala wako wote. Hauna na mamlaka ya kuweza kumzuru msikilizaji wangu wala kuzuru kipindi hiki, kwa kuwa milango yako yote na ujanja wako wote tayari vimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote. Ni jina rikarabasaka rimakasaka, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rita ta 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 kotokoto kitarabakata, nimefunga na kuteketeza kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, maana uko mahali hapa kwa ajili ya watoto wako. Amina.
Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninatumaini kwamba umeweza kupokea neema na karama zinazopewa na Roho Mtakatifu. Ninaamini kwamba kabla tumemaliza kusherekea au kusherehesha sikukuu ya Pentekoste, maana ujazo wa Roho Mtakatifu. Niulize swali kama Paulo aliwauliza wa Efeso, je, mlipomwamini Kristo, je, mlipokea Roho Mtakatifu? Na wakasema la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Na wewe inawezekana niulize kama waliofanya maandalizi, waliofanya novena, je, mlipopata kujitenga na kumaliza siku 9 na kufanya maandalizi, mumempokea Roho wa Mungu? Mumepokea karama? Karama ambazo zilikuwa zimezama ndani yenu zimeinuka, zitaanza kuleta matunda. Kila mmoja kajijibu, kila mmoja anajitambua, kila mmoja anajua kama umefanikiwa, umepata neema ya kumpokea Roho Mtakatifu, ya kupokea karama na vipaji. Maana au karama zile ambazo umepokea wakati ulipobatizwa, wakati ulipopata kiparamara, zimeamuka tena, zinaenda kufanya kazi. Basi endelea, songa mbele na neno la leo ikakusaidie tena kuendelea kusonga mbele, kuendelea kumwagilia maji, kuendelea kupalilia, ili karama ziendelee kufanya kazi na kukua ndani yako, na kukua ndani yako. Haleluya! Na ndio maana mtoto wa Mungu, leo tunasimamia neno la Mungu inayotoka katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 15. Ninakuomba wewe ukasome kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Ila nitasoma mimi kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 8. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema Yesu ni mzabibu wa kweli. Mimi ni mzabibu wa kweli. Hiyo ndio kichwa cha neno. Kaeni ndani yangu, nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu, hali kadhalika nanyi hamwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami nikikaa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi. Maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi litupwao nje hata likakauka. Watu huliokota tawi la namna hiyo na kulitupa motoni liungue. Mukikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mutakacho, nanyi mutapewa. Baba yangu utukuzwa kama mukizaa matunda mengi na kuwa wanafunzi wangu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia. Neno hili ya siku ya leo inakuja kutusaidia, inakuja tulipomaliza kusherekea sikukuu ya Pentekoste, ujazo wa Roho Mtakatifu au upokeaji wa karama mbalimbali, vipaji mbalimbali vinavyotoa na Roho Mtakatifu kama atakavyo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Na ndio maana tunaambiwa kwamba kama tunahitaji zile neema au karama zile ambazo umeweza kupokea ziweze kufanya kazi, ni lazima ukubali ukaa ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Anatuambia kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu.
Maana tuikaa ndani ya Kristo, hakika Kristo atakuwa ndani yetu. Tutakuwa mtu mmoja, tutakuwa kitu kimoja na Kristo. Tuikuwa kitu kimoja na Kristo, maana tutamtii, maana tutamsikiliza, maana tutakuwa na upendo kama alivyo na upendo, maana tutakuwa na unyenyekevu kama alivyo na unyenyekevu. Angalia jinsi anavyomtii Baba, anavyoendelea. Hata ukisoma juu, anaendelea kumuinua Baba, anasema mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiyo mkulima. Maana Baba anamuinua juu, ndiye mkulima, ndiyo mkulima, lakini Yesu ndiyo mzabibu, ndiyo mzabibu, na anatuitia tukae ndani yake, tukae ndani yake, tuikaa ndani yake, naye akikaa ndani yetu, ndipo tutaweza kuzaa matunda. Hatuwezi kuzaa matunda, haiwezekani. Inawezekana unanisikia tena ni mtumishi, inawezekana ni mhudumu, inawezekana unaitwa mtumishi, lakini kama ukae ndani ya Kristo, ukubali kumsikiliza, ukubali kunyenyekea, ukubali kutenga muda na kuanguka chini na kumwambia sema ninasikiliza, ukubali ushauri wake, hautaweza kuzaa matunda, hautaweza kuzaa matunda. Nini ninasema? Maana natuambia waziwazi, msiokaa ndani yangu, kama tawi lisipobaki katika mzabibu haliweze kuzaa matunda, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu hamuweze kuzaa matunda, hamuweze kufanya chochote. Maana tunakuwa bure. Maana siweze jambo lolote bila kuwa ndani ya Kristo. Maana ikiwa ndani ya Kristo, Roho wa Mungu ambaye ameweka ndani yangu, Roho wa Mungu ambaye ameweka ndani yako, ukiwa umekaa ndani yake, ataendelea kufanya kazi na tazaa matunda, matunda ya kudumu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Unakubali mtoto wa Mungu, tazama na ukajiulize, je, nimekaa ndani ya Kristo? Je, huduma ninayoifanya ni akili yangu, ni elimu yangu, ni elimu yangu? Nimempa nafasi Roho wa Mungu? Nimesikia kwamba Roho wa Mungu nimempokea, nimekubali niongoze, nimekubali nifundishe, nimekubali nielekeze, au ninatumia akili yangu, ninatumia vitabu nimesoma, akili ya ulimwenguni, lakini bado sijamupa nafasi. Inawezekana tena ni kiongozi. Kubali kuomba hekima kutoka mbinguni kwa Mungu, na ndipo utasimamia wale Mungu ambaye amekupa wasimamie vema, bila ubaguzi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa mkoa, ubaguzi wa taifa, bila kuangalia ni maskini, bila kuangalia ni yatima, ni mjane, yule amedharaulika, ni mlemavu, ni mfupi, ni mweupe, ni mwembamba, ni munene, lakini wote utawahudumia kulingana umoja, wote utawalinganisha kwa kuwahudumia bila ubaguzi. Na ndipo utakuwa umetumia hekima ya Mwenyezi Mungu, na Mungu atakuongezea siku, na Mungu atakubariki zaidi, na Mungu atakuwa pamoja na wewe, na hata siku ukiondolewa ulimwenguni utapumuzika, maana utapumuzika, maana Mungu atasema njoo mtumishi wangu, maana umetumika vema, umehudumia watoto niliokukabidhi wasimamie, uliwahudumia vema. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndugu zangu, usidanganyike, hapa duniani ni wasafiri. Mimi na wewe ni wasafiri, na ndio maana tunaitiwa kufanya kazi ya Mungu vema. Tunaitiwa kujitoa. Kubali kujitoa kila mmoja kulingana na kazi umepewa. Inawezekana we ni askari, inawezekana we ni polisi, unasimamia wengine au unasimama barabarani. Angalia kama unafanya kazi kama vile umeagizwa ufanya kazi, na ndipo utabarikiwa. Na ndipo hata leo, maana mahali popote ulipo, hata leo Mungu akichukua roho yako, unaiona mbingu, unaiona mbingu ukifanya kazi vema na ukitosheleshwa na mshahara wako bila kunyanyasa, Bila kunyanyasa, kila mmoja ahudumie. Na wewe ni mtumishi, umepewa kuhudumia Wakristo, umepewa kuhudumia watoto kondo. Sihudumie kwa moyo mmoja. Kubali kumsikiliza Roho Mtakatifu, wahudumie. Fanya kazi kwa ujasiri, ukijua kazi yako unaoifanya, tabu yako unaoifanya, bila kuchoka. Kama hutachoka, lazima utapewa mshahara wako. Mbinguni kuna mshahara. Sema, mbinguni kuna mshahara. Mbinguni kuna mshahara umeandaliwa, ambaye hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukulipa. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Maana hatukilipwa mambo ya dunia haya yote tunayaona, kama nilivyosema, tumekuja mikono tupu na tutarudia mikono tupu. Na ndio maana tunaambiwa kwamba tukubali Kristo awe ndani yetu, nasi tuwe ndani yake, maana hatuweze jambo lolote bila kuwa ndani yake. Hakuna tawi ya embe, hakuna tawi ya embe inaweza kuzaa maembe bila ukaa kwenye muti. Kwenye muti wa embe haiwezekane. Au parachichi haziweza kuonekana bila ukaa kwenye muti. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na sisi hivyo hivyo, wewe ambao umeitiwa, wewe ambao umeitwa, lazima ukae ndani ya Yesu. Tukale ndani ya Yesu, na ndipo tutazaa matunda, na ndipo tutahudumiana, tutasaidiana, tutaelekezwa. Maana Roho wa Mungu ambaye tumepewa, ambao umepewa, ambao umepewa juzi, ambao umepewa jana, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kushirikiana, maana kama kushirikia uko pamoja na Baba Mtakatifu Franciscus au wengine ambao wamepata nafasi ya kushirikiana huko Holland, mataifa matatu pamoja au katika mataifa tofauti. Ninajua wengi wamefanya mikesha, ninajua wameandamana wa kumpokea, wa kumsubiria Roho Mtakatifu, na wengi wamepokea zawadi, maana Roho Mtakatifu alishuka, aliminunuka. Baba alimumimina kama mvua, alitiririka kama mvua. Watoto wake waliojiandaa, waliofanya maandalizi vema, walioweka salama, waliofagilia ndani ya mioyo yao, walipokea karama tena. Kuna ambao waliongezewa tena, kuna wengine walionja tena mara ya kwanza, na wengine wameongezewa tena, wengine zimeamuka, zilikuwa zimezama, wengine walikuwa wamepoteza kwa ajili ya kunaswa na ulimwenguni, lakini wamerudia kupokea tena kwa kusimama na kujirekebisha na kuona ni wapi walikuwa wametiririka. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, tukubali ukaa ndani ya Yesu. Maana na ndio maana anatuambia kwamba mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho nanyi mutapewa. Ni amri. Yesu anatupenda ndugu zangu. Yeye anatuelekeza, anatufundisha, anatuelekeza na jinsi tunavyopaswa kuomba. Maana yake tunaitiwa tufanyeje? Maana tunakaa kwanza tunamkubali Kristo. Tumekubali Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Hilo ni la kwanza ametuambia hapa. Tukimkubali kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi tukubali na neno lake. Na neno lake ni habari njema inayohubiriwa na watumishi wa Mungu kila mara. Na ukikubali neno lake na kulitafakari na kuliishi, omba, anakuruhusu, maana ananiruhusu. Omba, omba mnachotaka, maana hajasema omba mnachotaka, chochote mnachotaka nanyi mtapewa. Maana hajasema omba hiki, hajasema omba kwa ajili ya magonjwa, hajasema omba kwa ajili ya ndoa yake kuwe na amani, hajasema omba kwa ajili duka lake kuwe na maendeleo, omba kwa ajili ya elimu, omba kwa ajili ya wafanyakazi muelewane, omba kwa ajili ya inuliwe cheo, Lakini amesema unachotaka chochote, kama umekubali Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haijalisha wewe ni tasa, haijalishi umeporomosha mimba kadhalika, haijalishi umeteseka namna gani, haijalishi unasema Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Lakini jaribu uone. Jaribu uone, maana leo ninakualika ujaribu uone. Kubali Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukubali neno unaohubiriwa, habari njema unaohubiriwa, kuiishi, kuitafakari, kuipeleka katika matendo. Kubali, maana ikaa ndani ya Yesu naye Yesu ikaa ndani yako. Maana ukiruhusu maneno yake awe ndani yako, hakika utakuwa na upendo, hakika utakuwa na unyenyekevu, hakika utakuwa na huruma, hakika utakuwa na moyo wa kuomba. Utasikia moto wa kuomba, utasikia moto wa kuomba, utasikia moyo wa kuomba. Maana Kristo alikuwa naomba, alikuwa na kesha, alikuwa naomba usiku, alikuwa na kesha kiomba. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana ujumbe wa leo ukakusaidia kuelewa vizuri. Na hapo ukikubali hayo, ukikubali maneno yake kwa ndani yake, maana ameniruhusu, maana amekuruhusu, omba lile ambalo unalitaka. Sijui unapita katika changamoto namna gani, lakini amesema omba chochote mnachokitaka nami mtapewa. Ninarudilia tena, mukikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. Lakini Baba yangu hutukuzwa kama mukizaa matunda mengi na kwa wafuasi wake. Mungu atafurahia ukizaa matunda. Tangaza simulia habari ya Yesu. Kila mara ninawaambia, unapokea ujumbe lakini unanyamaza. Kuna rafiki yako, munakunywa pamoja, munatembea pamoja, munaongea kila siku, munaongea, munakusanyika pamoja mkiongea mambo ya dunia, lakini mara ngapi unamwambia habari ya Yesu? Ndugu zangu, ninakwambia kwamba ninakutuma leo wende ukaanze kusimulia habari ya Yesu. Mwambie, waambie wengine. Kubali, inawezekana utatukananwa, inawezekana utadharaulika, inawezekana watakuhukumu, watafanya nini. Ukubali kuteseka, unakubali kutukananwa kwa ajili ya Yesu, unakubali kuchukiwa kwa ajili ya Yesu, ya kumshuhudia Kristo. Unakubali, mtoto wa Mungu. Mumwambie rafiki yako, waambie hao mnaongea. Kubali, mtumie ujumbe. Inawezekana atakutukanana. Kuna wengi wananiambia, oh, mtumishi, kuna ambao tumewatumia, yani unasikia wametutukanana. Ni kweli, maana neno la Mungu ni moto. Anaposikia kwamba inawezekana ni kahaba, inawezekana naishi maisha ya uzinzi, anasikia kwamba tuache uzinzi, maana maandiko matakatifu natuambia kwamba ukisoma waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 6 mstari wa 18 inatuambia tukimbie, inatuambia tukimbie. Tukisoma tunaona kwamba hapo tunaona kwamba miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, lakini uzinzi umezidi ulimwenguni. Ndoa zinaendelea kuanguka kwa sababu ya mume anamsaliti mke wake, mke anamsaliti mume wake. Hakuna upendo tena. Ulimwenguni unaelekea wapi? Unaelewa nyakati tunazozielekea? Unaelewa nyakati tunazoziishi? Ni lazima ufunguliwe macho. Funguliwa macho uweze kuona. Na ndio maana ninakualika tusaidiane, tuungane kumtangaza Kristo. Huyu ni mwezi wa Injili, maana Roho Mtakatifu ambayo umepewa, neema ambayo umepewa, sio kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu, lakini kuendelesha Injili, Injili mbele, watu wakafunguliwe, watoe katika vifungo vya mwovu shetani, na sisi wote twende mbinguni. Lengo letu ni moja tu, lengo langu ni moja tu, ili watu watoe katika vifungo vya muovu na wote waende mbinguni, na wote waende mbinguni. Haleluya! Na ndio maana tumeambiwa kwamba Kristo anahitaji tuwe wafuasi wake, maana kwa kufuata, kwa kulisikia neno lake na kuliweka moyoni na kulipea katika matendo na kuliishi, tunaitwa wafuasi wa Kristo. Tunaitwa watoto wa Kristo, maana Roho wa Mungu atakuwa ndani yetu. Maana Roho wa Mungu akikuwa ndani yetu, tunaitwa watoto wa Mungu. Maandiko nasema wasiwasi wa Roma, Warumi sura ya 4 ule mstari wa 14, ule mstari wa 14, Waroma 8 sura ya 8 au Warumi sura ya 8 mstari wa 14, wanaoongozwa na Roho Mtakatifu na ndio watoto wa Mungu. Tukubali huyo Roho Mtakatifu ambaye umempokea, basi akuongoze, musikilize. Yeye ni mwalimu, yeye atakuelekeza, atakuonesha unachotakiwa kufanya, atakuonesha maana ambapo tukimkosea Mungu, atakuelekeza na kukwambia, mwanangu, umekosea hapa. Tenga muda wa kumsikiliza, tenga muda wa ukimya, wa utulivu, wende mahali utulivu peke ya haupeke upeke, uwe peke yako katika utulivu, na ukamuulize. Roho wa Mungu atakuelekeza, atakuelekeza pale umemkosea, pale umekosa. Haleluya! Basi ya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaomba huyu Roho Mtakatifu aende ukaa pamoja na wewe, aende kukufundisha zaidi. Ewe Roho Mtakatifu mwaminifu, Roho wa Mungu mwalimu, ninasema asante, maana kila mara wewe ni mwaminifu. Endelea kukamilisha ndani ya msikilizaji wangu, mwelekeze na umfundishe zaidi, aelewe zaidi. Anaposikia ujumbe huu, fungua macho yake ya ndani, aweze kusikia na kuelewa vizuri, na aweze kubadilika na kuchukua maamuzi, ili na siku moja tukutanie mbinguni. Asante Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini, amina. Basi mtoto wa Mungu, tunaenda kuomba, tunafikia kipengele kingine. Inawezekana maana ambapo nasema bado, naona mimi bado kabisa. Basi hujachelewa. Leo mwambie Kristo, mwambie niguse, na ukinigusa tena nitakuwa salama. Mwambie akuguse, na akikugusa kabisa utakuwa salama. Yeye ni mwaminifu. Yeye ninajua ni mwaminifu. Mwambie niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Tuombe, tunaenda kuomba, na usinyamanze kimya kabisa, usinyamanze kimya. Mwambie, inawezekana ni mgonjwa, inawezekana umesumbuliwa na tumbo muda huyu wote, lakini nakuomba unganisha mikono yako na utaenda kumrudishia utukufu Mungu. Maana mrudishie utukufu, simulia yale ambayo amekutendea kwa wengine, ili Mungu akapokee utukufu. Mungu apokee utukufu. Inawezekana umesumbuliwa, inawezekana umesumbuliwa na tumbo mawiki na mawiki. Unganisha mikono yako miwili, unganisha na weka kwenye tumbo lako, na mwambie Yesu, niguse. Yesu, naomba uniguse, ninakubali ukinigusa na kuwa salama. Hakika utakuwa salama. Unaamini hilo? Weka mikono yako. Inawezekana wewe ni mjamzito, inawezekana wewe ni tasa. Omba. Inawezekana umesumbuliwa na kupromosha mimba kadhalika, lakini mwambie Yesu, imekwisha, naomba niguse, maana ninaona muda yule ambaye unaona unakaribia, mwezi ambao unapromosha kila mara, huyo mwezi ikifika mimba yake inatoka, mimba yake inatoka, au wiki ikifika mimba yake inatoka. Mwambie ukamshitake shetani, umwambie ambaye umemeza, umemeza mimba ambazo umezimeza, umezimeza, lakini lahana zako leo ninakata kabisa, ninakata. Unakubali, unakubali. Maana kelele kila mara, shetani ameweka makao ndani ya ndoa yako, ni vurugu, ni kelele kila mara, ni vurugu. Leo mwambie Yesu, gusa ndoa yangu, gusa mume wangu, gusa mke wangu, na tutakuwa salama na amani itatawala. Gusa wafanyakazi wenzangu, gusa bosi wangu. Haleluya! Tunaenda kuomba, usijiachilie. Nomwambie ukinigusa kweli nitakuwa salama.
Nitakuwa salama.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, Ninasema asante kwa ajili ya neno lako, nami nimesimama kwa ajili ya neno lako Bwana, maana umeahidi na kusema kwamba mukikaa ndani yangu na maneno yangu akikaa ndani yenu, na mukikaa ndani yangu nami nitakaa ndani yenu, na neno langu likikaa ndani yenu, basi ombeni mnalolitaka, ombeni chochote mtakacho, nami mtapewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Gusa mwili
Bwana, ninasimama kama mtoto wako katika muda na saa hii, nikileta watoto wako wa kiume na kike ambao wameteseka, wameteseka muda mrefu Bwana, wameteseka Bwana, wanahitaji waguse, maana waponye roho na mwili. Wameteseka katika ulimwenguni huu, maana dhambi imesababisha Bwana ikaleta lahana, iliungana, ipaungana ikaleta lahana. Angalia muda na saa hii, ndani ya nyumba hiyo ni vurugu, ndani ya nyumba hiyo hakuna amani. Gusa familia ya baba huyo, gusa familia ya mama huyo, na ukigusa Bwana itakuwa salama. Gusa mioyo yao, badilisha mioyo yao katika jina lako Bwana Yesu. Naomba tembea muda na saa hii Bwana. Tembea, tembea watoto wako, tembelea wajawazito ambao wamefunga mikono, wameweka kwenye tumbo, haijalishi wameambiwa mabaya juu ya mtoto kiumbe kilicho ndani yao, lakini Bwana Yesu, naamini kama ukiwagusa, ninaamini ukigusa tumbo ya mama huyo katika muda na saa hii atakuwa salama, atakuwa salama. Baba ninakusihi, Baba ninakusihi, gusa tumbo la baba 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 sika robokota rima kasaka, gusa Bwana Yesu, ukateketeze kila mume ambao Baba mbinguni hajaupanda ndani ya tumbo la mama huyo leo katika muda na saa hii na dakika hii, ninasema kwamba ninafuta kwa jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu ndani ya tumbo hilo. Bwana gusa, gusa tumbo ya mjamzito huyo, gusa kiumbe kio ndani yake, gusa, gusa na walio ambao walikuwa na promosha mimba Bwana Yesu, maana muda umefika, muda umekaribia, ambaye alikuwa na promosha wa mimba, lakini nakatala kwa jina la Yesu. Shetani ninakuja kumnyang'anya, maana roho ile ya kupromosha mimba katika muda na saa hii, katika muda na saa hii, katika muda na saa hii, shetani akasikie kwamba amenyang'anywa, amenyang'anywa, rabasaka riba ukoroba kandarabasaka, amenyang'anywa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao unawaweka huru, asante kwa wale ambaye tuwa watoto wao viumbe vyao vitaendelea kukua, vimevuka ule mwezi wa kupromoka, vimevuka ile wiki ya kupromoka. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Naomba waguse basi walio wagonjwa, wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Kuna ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha ya mahini. Bwana ukaguse, ninaachilia damu ya Yesu. Magonjwa ya vidonda vya tumbo, ninaachilia damu ya Yesu. Magonjwa ya mahini, magonjwa ya figo, mishipa, magonjwa ya paralizi. Endelea kuomba, sema tu, Yesu niguse na kuwa salama, ninakuamini, ninakuwa salama. Yesu tembea, tembea Bwana Yesu pa hospitalini, tembea Bwana katika maodi, tembea mahali ambapo manyumbani watoto wako wanalala wako hoi, tembea wanaosubiria operation, waliofanyiwa operation lakini hali imekuwa mbaya zaidi, wanaosumbuliwa na homa, Bwana tembea mmoja baada ya mwingine, tembea wanaounguza watoto, achilia watoto Bwana, achilia damu yako Bwana Yesu, endelea kugusa mfalme wa falme, achilia matone ya damu yako, endelea kugusa Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu, tembelea baba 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 basi baba. Yesu anatembea, Yesu anagusa, endelea kuweka mkono wako, endelea kumwita, haijalishi ni kansa, wamekutamkia namna gani, wamekwambia madaktari hatuweze tena, imeshindikana mbele ya madaktari, lakini kuna Mungu, Mungu ambaye amepasua bahari, Mungu ambaye amemfufua.
Lazaro, atafufua viungo vyako, atavigusa upya, atavikanyanga upya, maana yeye ni mfinyanzi, maana yeye ni mfinyanzi. Ukikubali siku ya leo, Yesu ndiye akufinyanga. Finyanga mama huyo, finyanga mtoto huyo, haijaisha kwa katika pumuzi, anapumua katika mipira muda na saa hii. Bwana, homa imemutesa. Yesu, tunaachia damu yako, damu ya Yesu katiririke, damu ya Yesu katiririke, damu ya Yesu katiririke. Bwana, natamka uzima, uzima juu ya huyu ambaye niko hoi, uzima yule ambaye anasikia roho inaruka, roho inatautoka. Kwa jina la Yesu ninaachilia uzima, na roho ikatulie, roho ikatulie, aliye katika koma. Yesu, achilia uzima, ninaachilia uzima. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, maana wewe peke yako unatosha. Wewe unaponya, wewe ni bendereza, vifungu na vikata, minyororo unateketeza, vunja na ukaharibu, roho ya mauti katoweke ndani ya baba huyo, mama huyo, kijana huyo, mtoto huyo, kijana huyo. Asante Bwana Yesu, teketeza mfalme wa wafalme, achilia watoto wako, gusa walioteswa na magonjwa ya vishirikina, magonjwa ya kishirikina, ambao miili yao inawaka, miili yao imevimba, kuna ambao tumbo zimevimba, kuna ambao maziwa yamevimba, kuna ambao mashinga yamevimba, wanasikia vichomo ndani ya ubavuni. Ninaachilia damu ya Yesu, nafuta, ninaachilia damu ya Yesu kutoka msalabani. Rabakanta rabakata rimakasa kurobokonda rabasika rimakanda rabasika. Ninaachilia damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka, damu yenye uzima. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Kanyaga inge na nyoka katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, awe huru, asimame mtoto huyo, mama huyo, baba huyo, kijana huyo. Asante mfalume, maana wewe peke yako unatosha. Wewe ulipasua njia asipokuwa na njia, ulimfufua Lazaro na kaonekana na akasimama. Unafufua walivyokufa, unatengeneza upya. Asante Bwana Yesu, tengeneza viungo vya mama huyo, mufanyizie Bwana mesaje, munyoroshe, mufanye upya, mufinyange upya. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewaponya. Asante kwa wale ambao umewagusa. Asante kwa wale ambao umekausha vidonda. Asante kwa wale ambao umeteketeza magonjwa ya ushirikina ambaye kuna wasumbua ndani ya tumbo, ambaye kuna washa ndani ya tumbo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umenyosha shingo lake. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante Jehova Jire, asante kwa wale wote ambao muda na saa hii umewaweka huru, ambao walikuwa nasikia maumivu baada ya kufanyizwa operation. Asante Bwana Yesu, inatosha Bwana. Asante Mungu, utukufu na heshima vikurudilie. Unaishi Yesu. Tunaomba maana kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu. Basi nikubali nikutakie kila heri. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe sana. Lakini ninakukumbusha mimi na wewe ni wasafiri. Tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi tena. Uwe na wakati mwema, uwe na wakati mwema. Lakini usisahau tena kuitangaza habari njema. Simulia wengine habari ya Yesu. Tumia ujumbe huu kwa njia mbalimbali tofauti, ili ujumbe huu na wengine wakaupokee kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ili furaha yetu ni kwamba watu wakibadilika, wakiendelea kumwendea Kristo na kumtambua Kristo na kumwamini, ili sisi wote twende mbinguni. Uwe na wakati mwema na Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda mtoto wa Mungu. Amina. Kwa heri.